Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa leo kuendelea kujifunza neno lake, na kwa safari hii tumepewa nafasi ya kuendelea na somo lingine. Kumbuka tunajifunza juu ya kanuni za maisha ya ushindi, na somo lililotangulia tulijifunza kanuni za maisha ya ushindi na tuliangalia amani ya Kristo kama kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi, na Mungu Roho Mtakatifu akatufundisha kwa kina juu ya amani ya Kristo. Na leo hii tunaanza somo lingine jipya la kanuni za maisha ya ushindi. Kumbuka tumesema ni kanuni za maisha ya ushindi, kwa hiyo ziko kanuni nyingi, na leo hii tunaiangalia kanuni nyingine ya maisha ya ushindi, na kanuni ambayo tunajifunza leo ni kumtumaini Mungu. Kwa hiyo kama unaandika basi andika kichwa cha somo tunayoenda kujifunza ni kanuni za maisha ya ushindi, na leo sehemu yetu ya kwanza tunaenda kujifunza juu ya kumtumaini Mungu kama kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Basi tuombe. Mungu uliye mwaminifu, wewe usiyebadilika, ni jana, leo na hata milele. Ni wewe yule, ni Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote. Sante kwa ajili ya neema uliotupa tena ya kujifunza neno lako, neno lako takatifu ambalo Mungu umeliachilia kwa ajili yetu ili tukaweze kujifunza, lakini zaidi kupata maarifa yako ili tuzidi kukua katika kukujua wewe, lakini pia kuishi maisha yanayokutegemea na kukutumikia wewe. Sante kwa ajili ya neema hii tena uliotupa ya kuendelea kujifunza kanuni za maisha ya ushindi, na asante kwa somo hili ambalo unaenda kutufundisha sasa la kukutumaini wewe Mungu wetu. Naomba kwa ajili ya kila atakayesikiliza, kila atakayetazama mafundisho haya, Mungu ukamfundishe wewe mwenyewe, kaachilie maarifa yako ili akazidi kukua katika kukujua wewe, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Mungu wangu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Namtukuza Mungu sana. Sasa tumesema tunaenda kujifunza kanuni za maisha ya ushindi, na tumepitia kanuni ya kwanza ambayo ni amani ya Kristo, na sasa tunaenda kujifunza kanuni nyingine ambayo ni kumtumaini Mungu. Sasa ili tuweke msingi wa somo hili, fungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 42. Fungua Zaburi ya 42, halafu fungua pia Zaburi ya 42 mstari wa 5 na Zaburi ya 42 mstari wa 11, halafu Zaburi ya 43 mstari wa 5. Yaani Zaburi ya 42 mstari wa 5, Zaburi 42 mstari wa 11 na Zaburi 43 mstari wa 5. Yaani hiyo mistari yote inazungumza neno moja. Yote inazungumza neno moja, na neno hilo linasema hivi: nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu. Kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Ukisikiliza maneno haya ambayo yameandikwa katika Zaburi ya 42 mstari wa 5, Zaburi ya 42 mstari wa 11 na Zaburi ya 43 mstari wa 5, ukiyasikiliza yanakuonyesha mtu aliyefika kwenye hatua fulani ya kukata tamaa. Yaani amefika kwenye hali ambayo ameshindwa na hawezi kuendelea mbele. Ndio maana ukisoma katika huu mstari wa 42 utaona sura ya 42 huu mstari wa 5 utaona anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Maana yake nafsi yake imefika mahali imeamua kuinama, lakini pia akafadhaika ndani. Maana yake ameingiwa na woga, ameingiwa na hofu, amepata fadhaa ndani kwamba hawezi tena kuendelea.
Lakini akiwa katika hali hiyo akasema jambo moja muhimu sana. Akasema mtumaini Mungu. Anasema umtumaini Mungu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Anasema umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Anapozungumza habari ya kumtumaini Mungu, anaisemesha nafsi yake katika mazingira ambayo nafsi imefika katika hatua ya kukata tamaa. Nafsi imefika mahali pa kuchoka. Sasa anaipa namna nyingine ya kufanya ili iweze kuendelea mbele. Tazama, anasema nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Alafu akasema umtumaini Mungu aliye afya, umtumaini Mungu. Kwa hiyo anaposema umtumaini Mungu, anaipa nafsi yake kitu kingine cha kufanya ili isifadhaike, ili isiiname. Yaani si kwamba amevuka kwenye matatizo aliyonayo, hapana, bado yupo kwenye shida na magumu anayoyapitia. Sasa anaizungumzisha nafsi yake, na kipindi hiki Mfalme Daudi alikuwa hana namna nyingine ya kufanya kwa sababu ndani yake amefadhaika. Sasa anapoizungumzisha nafsi yake, anaieleza kitu kingine cha muhimu sana cha kufanya, na kitu hiko ni kumtumaini Mungu. Na ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Katikati ya magumu ambayo Mfalme Daudi alikuwa anayapitia, alipata jibu la kumsaidia kuendelea mbele, asiiname pale alikoinama, asifadhaike pale alikofadhaika. Ukifungua katika neno la Mungu, kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 24. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19 mpaka mstari wa 24. Utaona neno la Mungu linasema hivi: kumbuka mateso yangu. Anasema kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo ninamtumaini, nitamtumaini yeye. Ukisikiliza maneno haya ambayo aliyazungumza Nabii Yeremia, hayana tofauti kabisa na maneno ambayo aliyasema Mfalme Daudi katika Zaburi ile ya 42 mstari wa 5. Ukimsikiliza vizuri utakuja kugundua kwamba alifika mahali pa kukata tamaa. Alifika mahali pa kushindwa kabisa. Ndio maana anasema nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Anaposema ana mambo anayakumbuka, lakini nafsi yake imeinama ndani yake, maana yake imefika mahali amekata tamaa, hawezi kuendelea mbele. Lakini angalia mstari wa 22. Anasema, ukianzia mstari wa 21, anasema najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Kwa hiyo kuna kitu fulani anajikumbusha ambacho kinampa matumaini. Alafu akasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii na kuwa rehema zake hazikomi. Mstari wa 23 akasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Mstari wa 24 akasema Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu. Sikiliza alichosema, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Kwa hiyo yuko kwenye magumu, yuko kwenye mazingira ambayo yamemkatisha tamaa, lakini akakumbuka liko tumaini. Na ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka atufundishe, kwamba lipo tumaini katikati ya magumu unayoyapitia. Inawezekana unaugua, kuna ugonjwa hata madaktari wamesema haiwezekani tena. Inawezekana unapita kwenye kipindi cha dhiki na tabu kiasi kwamba umefika mahali unaona kwamba hakuna njia tena. Kila unakojaribu kuangalia huoni namna ya kuvuka.
Neno la Mungu leo linatukumbusha liko tumaini. Katikati ya magumu ulio nayo, una nafasi ya kuisemesha nafsi yako imtumaini Mungu. Na Mungu Roho Mtakatifu anataka atufundishe kwa habari hii ya kumtumaini Mungu. Hebu fungua Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ukisoma Warumi sura ya 5 utaona neno la Mungu linasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Haya ni maneno ambayo Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Rumi. Sikiliza kwa makini. Anawaambia, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Alafu akasema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Anawaambia kwa sababu wana ujasiri na wanaamini katika Kristo Yesu na kwa imani wameweza kupata msamaha wa dhambi. Anasema kwa sababu hiyo waendelee kufurahi katika kutumaini katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anawafundisha kwamba wabaki wakiwa na furaha katika kutumaini. Lakini hebu angalia mstari wa 3. Mstari wa 3 akasema wala si hivyo tu. Aha. Kwa hiyo kuna mazingira wanaweza wakayapitia yakaiondoa ile furaha yao. Angalia anachosema. Anasema wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Anawaambia wasifurahi tu kwa sababu liko tumaini na wakapoteza furaha yao kwa sababu wako katika dhiki. Sasa anawaambia hata katika dhiki inawapasa wafurahi, sababu dhiki kazi yake huleta saburi. Alafu anawaambia na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Alafu akawaambia na kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, sifa ya dhiki, na tukipata neema siku tutajifunza kwa habari ya namna ya kufanya ukiwa katika hali ya dhiki. Sifa ya dhiki sio kuleta furaha. Anawaambia mfurahi hata katika dhiki pia, lakini sio kazi ya dhiki, yani sio zao la dhiki kuleta furaha. Yani furaha sio zao la dhiki. Zao la dhiki ni kulalamika, ni kuhuzunika, ni kufadhaika, ni kuhangaika. Hivyo ndivyo ambavyo vinatokana na dhiki. Lakini angalia, anawaambia katika dhiki wanatakiwa kufurahi. Angeishia hapo wasingeelewa, kwa sababu furaha haitokani na dhiki. Lakini alichosema ni nini? Akawapa kanuni inayowapeleka kwenye kufungulia furaha hata katikati ya dhiki. Ona alichowaambia. Amewaambia dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Kwa hiyo wanaweza wakafurahi katika dhiki kwa sababu liko tumaini. Hilo tumaini linapatikana vipi? Kwa sababu wanapoendelea kuwa na saburi, kuvumilia katikati ya magumu wanayoyapitia, mioyo yao inakuwa thabiti. Na mioyo yao inapokuwa thabiti, ndipo inawapeleka kwenye hatua nyingine ya kupata tumaini katikati ya dhiki. Na hicho ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka atufundishe, kwamba katikati ya magumu tunayoyapitia usife moyo, usikate tamaa, inatakiwa kusimama. Usimame ukiwa unajua kabisa yupo Mungu anayenipigania, aliye tumaini langu, aliye msaada wangu. Na ndicho Mungu Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Sasa ukisikiliza maneno ya Mtume Paulo aliyokuwa anazungumza na kanisa la Rumi, utaona amewapeleka mahali ambapo pa kuwasaidia kujua namna ya kutumaini. Kwa hiyo ukiufuatilia huo mtiririko kuanzia alipoambia dhiki kazi yake ni kuleta saburi, Na kazi ya saburi ni kuleta uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Kwa hiyo aliwaleta katika kutumaini na kufurahi katika dhiki, ili waweze kuendelea kuwa washindi katika maisha wanaoyapitia. Na Mungu Roho Mtakatifu anakusudi na sisi, ndio maana anatufundisha sasa. Sasa ukitafakari unaweza ukajiuliza nini maana ya kutumaini? Nini maana ya kutumaini? Ukisoma katika kamusi za Kiswahili ya mfano Oxford University Swahili Dictionary, ama uende ukasome katika kamusi ya Kiswahili ya Tuki ambayo inatolewa na Baraza la Kiswahili, utaona wanasema kutumaini ni kuwa na tamaa au matarajio ya kupata kitu au kufanikiwa. Ndio tafsiri ya Kiswahili, kuwa na matarajio au kuwa na tamaa ya kupata kitu ama kufanikiwa katika jambo fulani. Hiyo ndio anamaanisha kutumaini. Lakini ukisoma katika neno la Mungu, kutumaini ina maana pana sana. Tutaenda taratibu, lakini maana ya kwanza, andika kama unaandika. Kutumaini ni hali ya nafsi. Kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Kwa kama unaandika, andika. Kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Kwa nini tunasema ni hali ya nafsi? Tunasema ni hali ya nafsi kwa sababu nafsi ndiyo inayoamua. Nafsi ya mtu ndiyo inayoamua, ndiyo yenye maamuzi ya kusubiri, ya kutarajia, ndiyo yenye maamuzi ya kukata tamaa na kuishia hapo. Ndiyo maana Mfalme Daudi aliizungumzisha nafsi yake, akaiambia nafsi yangu kwa nini kuinama? Maana yake ilifika mahali ikaamua kuinama. Na Mungu Roho Mtakatifu anataka kutusaidia. Sasa kutumaini ni ile hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Kwa hiyo lengo ni kwamba tujifunze namna ambavyo hiyo nafsi inaweza ikabaki kutarajia mema ambayo hayapo kwa wakati huo. Yaani katika mazingira yaliyokuzunguka yote hauoni hicho kitu. Ukijaribu kufanya hiki na kile huoni matokeo ya kile unachotamani kukiona. Katikati ya hiyo hali waliokuzunguka hawaoni, wewe mwenyewe hauoni, lakini lipo tumaini. Sasa hilo tumaini linakusaidia kukuwekea matarajio mema yale ambayo yako mbele, ambayo hujayaona kwa wakati huo. Na ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Sasa ukirudi katika maelezo ambayo Mtume Paulo alizungumza na kanisa la Rumi, utaona kuna vitu vinavyothibitisha ama vinavyowezesha hayo matarajio mema. Yaani ukirudi ukasoma alichokizungumza, kwa sababu anawaambia wafurahi katika nyakati za dhiki, wafurahi pia katika dhiki. Kwa nini? Kwa sababu liko tumaini. Wanalipataje tumaini? Akawapa mtiririko wa kuwafikisha kwenye kutumaini. Kwa hiyo viko vitu vinavyothibitisha ama vinavyofanikisha mtu wa Mungu kubaki akiwa na tumaini. Visipokuwepo hivyo hawezi kutumaini. Na kimojawapo Paulo ametuambia ni uthabiti wa moyo. Maana yake lazima moyo uwe thabiti, lazima moyo uwe imara, ili huo moyo uweze kutumaini. Sasa nisikilize kwa makini. Sio uthabiti wa nafsi, ni uthabiti wa moyo. Moyo ukiwa thabiti, ndipo unaweza ukauwezesha nafsi yako kutumaini, yaani ikaamua kutarajia mema badala ya kuinama na kufadhaika na kukata tamaa. Na ndicho Mungu Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Kwa hiyo kama unaandika, andika jambo la kwanza linalowezesha uthabiti wa moyo ni samani inayowezesha kutumaini ni uthabiti wa moyo. Andika jambo la kwanza ama kitu cha kwanza kinachowezesha, sio cha kwanza kwa umuhimu, kwa namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha. La kwanza ni uthabiti wa moyo. Ni lazima moyo uwe thabiti ili moyo wako uweze kutumaini. Ni lazima moyo wako uwe thabiti ili uweze kutumaini. Sasa tunapozungumzia moyo katika wakati tunajifunza ile Njia ya kwanza ambayo tulijifunza ama kanuni ya kwanza maisha ya ushindi, wakati tunajifunza amani ya Kristo, tulijifunza kidogo kwa habari ya moyo, tuligusia moyo. Moyo ni somo pana sana ambalo hatuwezi kujifunza ama hatuwezi kusoma kwa ndani sana kwenye sehemu hii ama kwenye somo hili. Tukipata neema labda tutajifunza. Ninachotaka ukione hapo ni kwamba moyo ni kiungo cha mtu wa ndani, ndicho ambacho tulijifunza. Moyo ni kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia mtu wa ndani kufanya mambo matatu makuu. Jambo la kwanza, inamsaidia mtu wa ndani kutengeneza mawazo. Jambo la pili, inamsaidia mtu wa ndani kutunza kumbukumbu. Na jambo la tatu, inamsaidia mtu wa ndani kuamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu ndiko zinakotengenezwa zile nia na makusudi ya kufanya jambo. Na Mungu Roho Mtakatifu alitufundisha kama haujajifunza, hebu rudi ukaangalie somo la amani ya Kristo, na ipo tumejifunza kwa sehemu juu ya moyo. Lakini sasa hapa nataka tuangalie sifa. Nataka tuangalie sifa kwa kifupi, sifa za moyo thabiti. Yaani ili moyo uweze kunia, ili moyo uweze kuwaza na ili moyo uweze kutunza kumbukumbu njema, zipo sifa za moyo thabiti. Zipo sifa za moyo thabiti. Moyo ukiwa na sifa hizo, ndio unaweza ukawaza vizuri, unaweza ukania vizuri, na unaweza huo moyo ukatunza kumbukumbu njema. Sasa sifa ya kwanza, andika kama unaandika. Sifa ya kwanza inasema, andika moyo mkamilifu. Sifa ya kwanza ni moyo mkamilifu. Moyo mkamilifu. Moyo mkamilifu ni moyo wa aina gani? Moyo mkamilifu ni moyo wa aina gani? Moyo mkamilifu ni moyo ambao umejaa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Moyo mkamilifu, kama unaandika andika, ni moyo uliojaa maelekezo ya Mungu mwenyewe ambao ni neno la Mungu. Yaani moyo ulioweka sheria, ulioweka amri, ulioweka hukumu, ulioweka ahadi, ulioweka shuhuda na kadhalika. Ni moyo ambao umetunza maelekezo ya Mungu. Huo ndio moyo ulio mkamilifu. Kumbuka tumesema moyo unatunza kumbukumbu za mtu wa ndani. Kwa hiyo moyo uliotunza neno la Mungu ndio moyo ulio mkamilifu. Ukisoma katika Nyakati wa Kwanza, andika Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, utaona neno la Mungu linasema hivi: nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Anasema mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Alafu akasema kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Haya ni maneno ya baba anazungumza na mwanawe. Haya ni maneno ambayo alikuwa anayazungumza Mfalme Daudi akimsemesha mtoto wake Suleiman, na anamwambia, nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Kwa hiyo kuna moyo mkamilifu unaohitajika ili Suleiman aweze kumtumikia Mungu wa baba yake. Sasa ukisogea mbele katika Nyakati wa Kwanza hiyo hiyo sura ya 29, Nyakati wa Kwanza sura ya 29, utaona anasema mstari wa 18 na 19. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 18 na mstari wa 19, utaona anasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako. Alafu akasema ukaiongoze mioyo yao kwako. Angalia mstari wa 19, anasema nawe Suleiman mwanangu, anasema nawe Suleiman mwanangu umpe moyo mkamilifu. Anasema naye Suleiman mwanangu Umpe moyo mkamilifu ili, angalia, ili azishike amri zako, shuhuda zako, maagizo yako, akayatende haya yote na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba. Wakati tuliposoma katika mstari kwa sura ya 28 mstari wa 9, alikuwa anazungumza na mtoto wake Suleiman kwa habari ya moyo mkamilifu. Alipoenda kuomba mbele za Mungu, tuliposoma katika hii sura ya 29 mstari wa 18 na 19, unaona katika maombi yake anamwambia Mungu ampe Suleiman moyo mkamilifu. Alafu akauelezea huo moyo mkamilifu nini? Akasema ili huo moyo mkamilifu uweze kushika amri, shuhuda na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo moyo ulioshika shuhuda, amri, maagizo, maelekezo, sheria za Mungu, huo ndio moyo unaoitwa mkamilifu. Labda tumalize na mstari huu. Zaburi ya 119 mstari wa 80. Zaburi ya 119 mstari wa 80. Neno la Mungu linasema hivi: moyo wangu na uwe mkamilifu. Nasikia anachokisema, anasema moyo wangu na uwe mkamilifu katika nini? Anasema katika amri zako nisije mimi nikaaibika. Aha, kwa hiyo moyo ulio mkamilifu ni ule moyo ulioshika amri za Mungu. Na hapa Mfalme Daudi anasema ili asije akaaibika. Maana yake akizishika zile sheria za Mungu, moyo wake unakuwa mkamilifu na hizo sheria za Mungu zinamsaidia asiweze kuaibika. Mtu wa Mungu, ni lazima uwe na moyo mkamilifu ili moyo wako uwe thabiti. Hiyo ni sifa mojawapo ya moyo ulio thabiti. Na ngoja tuishie hapa leo. Mungu Roho Mtakatifu atufundishe. Tutaendelea kuangalia hizi sifa za moyo thabiti katika sehemu ya pili, na ni matumaini yetu kwamba Mungu ataendelea kukufundisha na kukupa haya maarifa yake. Mtu wa Mungu, ni lazima uwe na moyo thabiti ili uweze kumtumaini Mungu. Tuombe. Mungu wangu, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo umetufundisha. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umesema naye na unaendelea kusema naye katika maarifa haya. Inawezekana watoto wako wanapita katika mazingira magumu ya kukatisha tamaa, hawaoni yale walioyatarajia, na wamekuwa wakitamani kuona wakivuka katika yale wanayoyapitia. Lakini kumbe umetupa kanuni za maisha ya ushindi, kwamba tushinde hata katika magumu tunayoyapitia. Na kanuni hii mojawapo ambayo umetufundisha ni kukutumaini wewe. Tusaidie Bwana tuweze kukutumaini kwamba nafsi zetu ziwe na matarajio mema kutoka kwako. Tuendelee kusimama tukikuangalia Mungu wetu. Simama na watoto wako, watetee, wapiganie kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba nikiamini kwamba utafanya kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Basi Mungu akubariki sana, na tutaendelea sehemu ya pili. Usiache kufuatilia, washirikishe na wengine. Amen.